Modest Bayo ni mkurugenzi wa shirika la Help Other People to Excel Tanzania Foundation. Shirika hili lilianza mwaka 2009, kwa sasa ina jumla ya miaka 10. Na kwa leo nina furaha kubwa sana ya kukutana na nyie wanahabari kwa ajili ya kupaza sauti yangu kwa Watanzania wote, kwa wale ambao wananifahamu na kujua kazi ninazozifanya, lakini pia nimependa sauti yangu ifike kwa Watanzania wote ambao wako mbali na mimi na hawafahamu kazi ninazozifanya za jamii. Kwa wakati huu nina furaha kubwa sana ya kushare na jamii ya Watanzania wote juu ya tuzo nilopewa kwa ajili ya kazi ninazozifanya kwa jamii ya Watanzania, hasa katika kuempower wanawake, kuelimisha watoto wa kike na ustawi wa watoto. Lakini hasa jamii imeweza kunitambua kwamba ni mwanaharakati na ni shujaa wa mwaka 2022 wa kukinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hivyo mimi ninafanya kazi mkoani Arusha, wilaya ya Karatu, kwenye bonde la Lake Eyasi, sehemu ambayo kwa Tanzania ni pembezoni sana, sehemu ambayo wanaishi Wahadzabe, Watatoga, ambayo mataifa mbalimbali wanatembelea Tanzania kuja kuwaona. Kwa hiyo mimi nimekuwa nyuma ya wale wamama kwa sababu ndio sehemu nilozaliwa, nikaendeleza huduma ya afya kwa kujenga kituo cha afya kinaitwa Lake Eyasi Dispensary kwa ajili ya kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa jamii ya kifugaji zilizoko pembezoni. Pia kuna hili kabila ambalo ni dogo na halikui sana, lakini lina umuhimu wake kwa sisi wote wa Tanzania, Wahadzabe au Bushman. Watu hao wanatumia dawa za asili, lakini kuna magonjwa ambayo dawa zile za asili haziwasaidii. Kwa hiyo huwa tunatoa huduma ya elimu ya afya kupitia shirika langu na pia kuwapa huduma ya afya. Kwa hiyo tumefanya kazi hii kwa muda wa miaka 13 sasa, na tumeweza kuhudumia watu 8,000 kupitia kituo chetu. Na kwa sasa tumefanikiwa kuwazalisha kina mama salama, lakini tuna changamoto ambayo ni moja tu sasa ya upande wa mama ambao wanashindwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo changamoto yetu ya sasa, tumemaliza theater, kwa hiyo tunahitaji equipment kwa ajili ya operation kwa wale wamama wanaokuja kufuata huduma zetu. Wakifika pale kujifungua, akishindwa kujifungua njia ya kawaida, basi mbadala uweze kumsaidia. Kwa hiyo tumemaliza room, tunahitaji equipment, vifaa kama hiyo ultrasound kugundua tatizo la mama kwenye early stage, lakini pia kuwa na benki ya damu. Kama tunavyojua mama vijijini hawali matunda, maisha ni duni. Kwa hiyo anapofika kwenda kufanyia operation lazima tuwe na uhakika kuwa ana damu ya kutosha. Kwa hiyo tunapokuwa na friji ya damu, wananchi wanaweza kujitolea kutoa damu salama, tukahifadhi kwa ajili ya emergency. Lakini pia kuna watoto wanaozaliwa chini ya umri wa miezi 9. Kwa hiyo tunahitaji pia incubator kwa ajili ya kuwawezesha kupata huduma zile mpaka watakapotimiza zile miezi 9 waweze kutolewa kama vile amezaliwa. Kwa hiyo huduma hizi ni muhimu kwa hili kundi ambalo bado hatukuwafikia. Kwa hiyo kwa mwaka huu ambao tulikuwa kwenye wiki ya kufikia kilele cha kupinga ukatili, mimi binafsi ambaye ni mkurugenzi wa shirika hili nilifurahi sana kupata tuzo hii na kutambulika kwa Tanzania bara na kisiwani kwamba ni miongoni mwa watu 16 waliyeshinda kati ya watu 3,600 ambaye tulipigiwa kura. Kwa hiyo nimeweza kuona kwamba kazi yangu kumbe ilikuwa inafahamika. Ndio maana nimefurahi na kuwaita wanahabari kuwashukuru Watanzania wote walionipigia kura na kuambia wapi nilitoka, wapi nipo kwa sasa na wapi natazamia kwenda. Kwa hiyo kwa huduma afya nimefika kukamilisha kituo cha afya na tumetoa huduma kwa watu 8,000, lakini sasa natazamia kwenda kukamilisha kupata vifaa vya theater, ultrasound, friji ya damu, incubator ya watoto, vitanda vya operation na tuweze kupewa madaktari wa operation ili tuendeleze huduma yetu ya kukataa ukatili, kwa sababu Tunajua takwimu ya wamama wa Tanzania wanaokufa kwa ajili ya uzazi. Kwa hiyo mimi nimekuwa mwanaharakati wa kupinga kwa kusogeza huduma ile karibu na wenyewe. Sasa nimeona kama ni ukatili wa kupata haki zao za msingi za afya. Kwa hiyo tumewafikishia, lakini kuna wengine bado tunawakatili kwa kutokuwakamilishia theater wanaposhindwa kujifungua njia ya kawaida. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania wenzangu, Wasamaria wema, wadau wa maendeleo watakaoguswa na kazi ninayofanya ili waungane na mimi kusherekea tuzo hii na cheti niliopewa kwa kuweza kukamilisha kipengele kilichobaki kwenye dispensari au kituo cha afya nilichokianzisha mimi mama Mtanzania, mwanaharakati, mzaliwa kijijini, niliyegeuka nyuma na kuangalia wamama wenzangu wa kijijini huduma wanazozikosa tofauti na wamama ambao wako kwenye mazingira zenye huduma hizi.